Kuna mjadala mkubwa sasa unaendelea kwenye nchi za SADC kama baadhi ya vizuizi vilivyo kwenye itifaki ya CITES bado viendelee kuwepo na vizuizi vingine vipi ambavyo vimewekwa mle kama vinafaa kwa maendeleo ya hizi nchi za SADC. Tunatarajia kutakuwa na mjadala mkubwa kidogo hapo, kwa sababu ziko baadhi ya nchi zinadhani katika itifaki ya CITES kuna mambo yamechomekwa kinyume cha taratibu ya itifaki yenyewe. Kwa hiyo tutajadiliana hapa na kufikia msimamo wa pamoja wa kwenda mbele. Tutapata taarifa vile vile ya hatua mbalimbali ambazo nchi zinachukua kutekeleza mkakati wetu wa pamoja wa kulinda wanyamapori na vile vile kwa ajili ya kulinda misitu. Kwa ujumla Tanzania inaweka msukumo kwa sababu sisi sasa ndio wenye viti kupitia kwa Mheshimiwa Rais kuweka msukumo ili tuweze kufikia mwafaka katika mambo ambayo ni muhimu sana kuyafanya kwa pamoja ili nchi zetu ziweze kusalimika na mabadiliko ya tabia nchi. Na vile vile kuna program ya utalii ambayo itajadiliwa hapa, tutaiangalia kuhakikisha kwamba itakayopita itakuwa ni program ambayo ina manufaa kwa nchi zote za SADC. Kwa hiyo tunaangalia manufaa ya SADC nchi zote kwa pamoja na tunaangalia maslahi ya nchi yetu. Naamini kwa sababu sasa hivi sisi ndio tunaendesha shughuli hizi, tutazisimamia vizuri kuhakikisha kwamba nchi inanufaika na maamuzi ambayo yatafikiwa katika kikao hiki.
In relation to this meeting, this meeting is held to look into the environmental strategies that have been designed to see the progress. There are some progress in some strategies, but also we have some challenges in other strategies. Look into the progress in terms of the forest resources, the different strategies that we have, but also in terms of tourism and on wildlife. And specifically to wildlife, I think the SADC region wants to be more coherent so that they better defend their interests in relation to the world and defend the interests of their communities from this region.
Specifically kwenye mazingira kuna mambo makubwa kama matatu. La kwanza, tutajaribu sana kushawishi nchi wanachama ziridhie itifaki ya SADC ya utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu. Pamoja na kwamba kikao cha viongozi kilipitisha itifaki hii mwaka 2014, mpaka sasa ni nchi tatu tu za SADC ambazo zimeridhia. Swali la pili, tutakuwa tunajadili mkakati wa SADC wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wote mnaona mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri vimbunga vya hivi karibuni, kuingiliwa kwa viumbe vamizi. Kwa hiyo nchi kama SADC tumeamua as a block tukubaliane jinsi gani tunaweza tukapambana na matatizo haya. La tatu na la mwisho ni kupanga mkakati wa SADC wa jinsi ya kutumia fursa zinazotokana na uchumi wa blue, yani blue economy. Najua nchi za SADC tuna ukanda mrefu sana wa bahari ya Hindi, tuna ukanda mrefu sana wa bahari ya Atlantic upande wa pili, tuna maziwa makubwa sana humo ndani. Sasa lazima tupange mkakati, na hizi ni shared resources. Lazima tupange mkakati wa jinsi gani tunaweza kuvuna mazao yaliyo kwenye huu uchumi wa blue kwa njia ambayo ni endelevu.